Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu mtazamaji wa chaneli ya Nurul Mustafa, karibuni katika kipindi ambacho kwamba kimepewa unwani faida ya matatizo. Huenda unwani kama hii ikamtatiza, ikawa ni moja katika tatizo. Kweli matatizo yana faida? Na uzuri wa jambo, kabla kuingia katika kulieleza lile jambo, mwanzo tuichambue hii unwani. Kwa nini tukaipa unwani ya faida ya matatizo? Kwa sababu ilipokuwa uelewaji wetu wa matatizo, twaelewa matatizo sio ambayo kwamba ndio ni matatizo. Si kila tunaloliita tatizo lafaa kuwa ni tatizo, bal kuna mambo sisi twaita ni deal, kuna mambo sisi twaita ni opportunity, kuna mambo sisi twaita ni nafasi, kuna mambo sisi twaita ni fursa, kuna mambo sisi twaita ni bahati, lakini hakika yake ni tatizo. Lakini kuna mambo si matatizo, sisi twayaita ni matatizo. Je, tuyaangalie mambo kama haya ni matatizo? Ikiwa ni matatizo au kwa kuwa sisi twaita matatizo, je, yana faida hayana faida? Insha Allahu Taala, kwa maelezo kama haya tutaweza kupata faida nyingi insha Allahu Taala, mimi na wewe kuelewa kwamba si kila matatizo ni mabaya, baadhi ya matatizo yana faida insha Allahu Taala. Usiwe mbali kwenye TV yako, tutakuletea vipindi kama hivi kupitia Nurul Mustafa insha Allahu Taala. Ni mimi ndugu yako Izuddin Alwi Ahmad kutoka Mombasa Shibu. Tushirikiane pamoja mpaka tumalize kipindi kama hichi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.